Wakiwa na amani ya kutosha, wakawa na afya ya kutosha, alafu kila kitu wanachokitaka wanakipata, wanamsahau Mungu. Sasa ili wasije wakajisahau sana, amani inaondolewa. Baada ya amani kuondolewa, wakasahau kwamba kulikuwa na Wakristo kati yao. Wote wakawa wanaenda kwenye ukuta wa machozi wanalia. Taifa zima sasa linaomba, na wakasema tuache tofauti zetu, tuanze kumtafuta Mungu ili Mungu aisamehe taifa, atuondolee tatizo hili. Kwa sababu maadui wakawa wanainuka tu, wakiwapiga hawa wanainuka wengine, wakiwapiga hawa wanainuka wengine, wakiwapiga hawa wanainuka wengine. Roho Mtakatifu anawaacha makusudi. Kuna kitu anataka wafundishe,
Okay, mstari wa 3. Na Wakanani wote na Wasidoni na Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanoni, toka
Na Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanoni. Lebanoni leo ni nchi. Na Lebanoni kama Lebanoni, Israeli hawawezi wakakaa miezi mitatu alijatoka bomu Lebanoni. This is serious case. Hawa waliachwa na Mungu. Makusudi kabisa, ili mkiwa mmekaa tu namna hii mnashangaa mnasikia alarm kila mahali. Ile mnakuja kuangalia kwenye rada mabomu 400 yanatokea Lebanoni. Sasa kuna tatizo gani? Mnaanza kupambana na mabomu 400. Mnakuja kurudisha tena, kuna watu wengine wameshainuka ili kuleta hofu ya Mungu. Kalabasota baladish. Aha.
mlima wa Baal-Hermoni mpaka kuingia Hamasi.
Mpaka kuingia Hamas.
Naye aliwaacha.
Leo Hamas ni kundi limetajwa katika Biblia. Nikawa nasoma kuna viongozi wengine wakawa wanasema hivi watawatoa mahali hapo waje wakae wao. This is biblical. Hauwezi kuwatoa mahali hapo. Ukijichanganya kwenda kuwatoa mahali hapo hautapata amani, kwa sababu pale wamewekwa na Roho Mtakatifu ili kufundisha watu kuabudu. Sio kama unanielewa?
Amen.
Huwezi kuwatoa hapo. Na ukitaka uwatoe hapo, maanake unaingia mgogoro na Roho Mtakatifu. Unaenda kwenda kukaa, watakachokufanyia hautakuja kuamini. Maana wako mahali pale kwa kusudi. Nisomee Yeremia 12. Kwanza Mungu anasema taifa lolote likishambulia Israeli huwa analiondoa, lakini tena huwa analihurumia na kulirudisha. Hebu endelea kusoma Yeremia 12 mstari wa 14. Kalabaradusa. Tukiwa tunaongelea taifa la Israeli, manake tunaongelea pia mtu aliyeokoka kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu anaonekana ni kama mwana wa Israeli kwenye ulimwengu wa roho.
Yeremia 12.
Kwa hiyo kuna majirani wachawi, Mungu anaweza akawaacha makusudi, unaomba hawafi. Ili ukilegea tu kwenye maombi, wanaingia mle ndani, wanamfanya mtoto anaugua. Unaomba usiku kucha, Roho Mtakatifu anasema good, mwanangu kumbe hayuko vizuri. Ukiomba mambo yanatokea. Ukikaa bila kuomba wanaingia. Ukiomba kuwaua wanakufa wengine, hao wapo tu tena ndo wananenepa. Hebu endelea kusoma hapo.
Yeremia 12:14. Bwana asema hivi juu ya jirani zangu wote walio wabaya,
Bwana anasema hivi juu ya jirani zangu wote walio wabaya,
waugusao urithi wangu niliowalisisha.
wanaogusa urithi ambao Mungu aliwarithisha Israeli. Na anapozungumza juu ya majirani wabaya wa Israeli, anazungumza pia juu ya majirani wabaya wanaokuzunguka wewe.
Amen.
Ha?
Waliowazunguka watu wangu wa Israeli, tazama nitawang'oa katika nchi yao, nami
Hao watu ambao wamewazunguka, watu wabaya wamemzunguka Israeli, watang'olewa kutoka kwenye nchi zao. Ha?
nitaing'oa nyumba ya Yuda isiwe kati yao.
Na nyumba ya Yuda itaondolewa ili isiwe kati ya hao watu wabaya.
Tena itakuwa baada ya kuwang'oa, Nitarudi na kuwahurumia, nami nitawaleta tena, kila mtu.
Ila angalia maajabu. Mungu akishawang'oa atawahurumia, atawarudisha tena. Kwa nini wanarudishwa tena? Walipewa kazi kwenye Waamuzi 3 ya kuwafundisha watu vita, wasiovijua vita vya Kanaani, ili wasije wakazaliwa watu wapagani wanaojitegemea wao wenyewe. Mataifa mengi yenye amani iliyopindukia, ndipo kuna mambo ya ushoga, mambo ya watu ambao unaweza ukamuuliza unaamini katika Mungu, anakuambia yeye haamini katika Mungu. Haamini katika Mungu kwa sababu ana amani. Siku mbili likianguka bomu mahali hapo, familia yake yote ikalevel down, hawezi kukujibu hilo jibu alilokuwa analijibu. Akawa anakimbia, ukakutana naye siku ya tatu hajala na hakuna matumaini, anakotoka kuna waka moto na anakokwenda kuna waka moto. Huwa wanaita Mungu. Kwa hiyo tunajifunza pia kumshukuru Mungu kwenye mambo yanayoenda vibaya. Kuna kipindi nilikuwa na kasi kweli najenga nyumba, baadaye mambo yakakwama ghafla. Mambo yalivyokwama ghafla, nikajua atakuwa ni shetani mkubwa amefanya hili jambo. Mwaka mmoja na sehemu baadaye, nilivyomuuliza Mungu, kwa nini Bwana nilikwama kuijenga hiyo nyumba, alafu na mipango yangu yote ikakwama? Nikizungumzia juu ya nyumba, Bwana, kila kitu nilichokuwa nacho kinakwama. Nikifanya mambo mengine milango inafunguka. Nikizungumzia juu ya hii nyumba mambo yanakwama. Roho wa Mungu akaniambia maeneo yale kuna roho ya wizi na ujambazi, na ndio maana wengi waliojenga wamehama. Sasa ulipokuwa unajenga hivyo ulikuwa unaonekana tayari una pesa. Nikaoneshwa maono kwamba nimejenga nikapeleka nyumba familia yangu, niko nimeenda kwenye injili, wakaingiliwa, wakakatwakatwa mapanga, inatafutwa pesa. Nikaambiwa unatakiwa uanze kwanza kuiombea ardhi, kuua roho ya wizi, kuiondoa roho ya wizi, kwa sababu haukuanza kwanza kuikomboa ardhi ya maeneo hayo. Nilizuia usijenge, kwa sababu ungemaliza kujenga ungehamishia familia, na familia yako ingepata matatizo, usingekubali kuishi tena mazingira yale. Sasa unaona, kumbe lile swala la mimi kuzuiwa kuendelea kujenga na mpaka mifuko ya simenti 78 ikaharibika ni mkono wa Bwana. Mtu hajanielewa.
Amen.
Sasa ukimshukuru Mungu kwa kusema kwamba namshukuru Mungu sana kwa sababu alinizuia kipindi kile kuikamilisha nyumba yangu. Si mtu anajua huyu hajui anachokizungumza. Sikiliza, kwenye kila jambo linalotokea kwenye maisha yako kuna Mungu ana maana yake.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa bado.
Amina. Amen.
Mungu ana maana yake kwenye kila jambo linalokutokea.
Amen.
Akaparasetekeshi. Sasa kama umekuwa kiroho, manake jifunze kumshukuru Mungu kwenye kila hatua, kwamba umepita kwenye mazingira ambayo watu wote wamekukataa, unamshukuru Mungu kwa sababu watu wamekukataa. Kwa hiyo shukrani nimesema ipo ya aina mbili. Kuna ile mtu anamshukuru Mungu kwa sababu kuna muujiza umetokea. Hiyo ni ya watu wote, hata watu wasiosali huwa wanashukuru. Anaweza akatokea hata kwenye TV anasema I thank my God, I facilitated that I build this house. Na namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia nimejenga nyumba hii. Hajawahi hata kuona mlango wa kanisa. Kuna mama mmoja nikakutana naye mwaka 2016. Wakati nakutana naye mwaka 2016 alikuwa anamwombea kijana wake. Kijana wake alikuwa na miaka 30. Mungu akaniambia huyu kijana alipaswa afe akiwa na miaka 2. Hakupaswa afikie umri wa miaka 30. Sasa yule kijana alikuwa ameshakuwa mwiba kwenye huduma ya yule mama.
Aliugua akafa akiwa na miaka 2. Baadaye yule mama wakasimama kwenye maombi, wakaomba, waliomba masaa 6 mpaka akarudi. Amerudi, ujumbe ukatoka kwamba ni Mungu anamchukua huyu mama. Baada ya miezi 2 mwanaye akafa. Yule mama alikuwa na miaka 2 hafanyi kazi ya Mungu, yupo analinda mwanaye. Akarudi sasa na kwenye injili, akaanza na kualikwa, akawa na ratiba za mikutano sasa. Tena ikawa hata kumpata ikawa ni changamoto, kwa sababu sasa akawa yupo huru, anafanya kazi sasa ya Mungu. Maleso tabala
Amen.
lekena mazori pahadesha zandena masotabala. Kwa nguvu ya shukrani, unapomshukuru Mungu unatengeneza nafasi ya Mungu kutenda tena kwenye maisha yako.
Amina.
Ukimshukuru Mungu kwenye jambo unalolipitia, unatengeneza fursa ya Mungu kutenda tena.
Amen.
Nenda mkakaa mwisho. Unatengeneza nafasi ya Mungu kutenda tena kwenye maisha yako. Sasa kwa mtu ambaye amekuwa kiroho, huwa hashukuru tu kwa mema, anashukuru na kwa mabaya pia. Neno la Mungu linasema hatua za Bwana, hatua za mtu zaongozwa na Bwana.
Amina.
Siku moja kuna mfano mmoja huwa napenda kuutolea. Siku moja nilikuwa nasafiri natoka hapa Dar es Salaam naelekea mikoani huko maeneo ya Mwanza. Sasa pale nilikuwa na ajenti wangu huwa ananikatia mabasi. Kipindi hicho nauli ya kawaida, mabasi ya kawaida ilikuwa 45,000. Mimi nilikuwa nasafiri na luxury kidogo, angalau nalipa 50,000, 55. Sasa nikakuta amekata basi fulani lilikuwa limekuja geni, amekata basi la shilingi 70,000. Nikamuuliza, kwani unanikatia tiketi ya namna hii? Kwani mabasi mengine ya? Mimi nimepiga mahesabu hapa kwamba nikienda sasa huyu ni kama na pesa ipo ya kulipia, lakini kwa nini akate basi la design hii? Wakati nazungumza naye namna hiyo, nikasikia neno linasema hatua za mtu zaongozwa na Bwana. Nikanyamaza kimya. Nikapanda nikakaa. Tumeenda tumeenda tumeenda. Sasa nikawa nimo mle, Mungu hajaniambia chochote, lakini nikawa kila nikikaa namna hii nasikia kifua kinabana. Nachoza, kuna tatizo gani? Bwana amenyamaza. Baadaye nikaamua kuomba, nikasema huyu ambaye ana tatizo la kifua kwa jina la Yesu apone. Nilivyozungumza tu namna hiyo, akalipuka mapepo binti ambaye tulikuwa tumekaa, mimi nimekaa kama hapa, yeye yuko upande huu, akalipuka na mapepo. Basi kasimama sasa, maana hawezi kuendelea tena na mtu ana mapepo. Ikabidi kumwombea sasa hapo. Tukatamka maneno machache akapona. Kumbe huyu mtu wametoka Dar es Salaam, anaumwa, ana asima ya muda mrefu. Walikuwa wametoka kwenye huduma na ametibiwa hospitali kwa muda mrefu, imeshashindikana. Kwa hiyo wanamrudisha nyumbani wakaangalie njia zingine. Sasa pale ndani ya dakika 2 akakaa sawa, watu wakaanza kuchukua namba sasa mle kwenye gari. Nikakumbushwa kwamba unaona ulikuwa unalalamika.
Amen.
Hatua za mtu zaongozwa na Bwana.
Amina.
Kuna jambo linaweza likatokea kwenye maisha yako, ni kama halileti utukufu, lakini ndani yake limebeba muujiza. Nakumbuka nikiwa kidato cha 6, tukiwa tunasoma, tukaingia mgogoro na walimu kwa sababu ya mambo ya imani, kwa sababu tulikuwa tunaombea watu pale shuleni. Sasa tukapigwa marufuku tusifanye ibada, maana ilifika kipindi hadi watu wanatoka vijijini wanaleta wagonjwa pale shuleni. Walimu wakasema utaratibu wa namna hii hawatauweza. Kwa hiyo wakapiga marufuku tusifanye ibada. Tukaitwa hadi ofisini, mimi na rafiki yangu. Tulivyoitwa ofisini kwamba kwenda kuambiwa jambo hilo la mwisho, atakayeonekana anafanya ibada anafukuzwa. Sasa rafiki yangu kumbe amekuja na Biblia.
Akachukua Biblia akasema kwamba kwa haya yote mliyoyazungumza, kwanza nawaheshimu sana nyinyi, ni walimu wangu, na nikiwakosea heshima sitakuwa mtumishi wa Mungu, lakini kwa swala la kunizuia kuombea watu hilo halitawezekana. Ngoja nianze na nyinyi. Akachukua Biblia akaanza kuomba. Sasa mimi nikamgeuka nikawa mpambe wake sasa, nasema amen, haleluya. Kile kikao kikasambaa cha walimu. Kimesambaa, wakaenda wawili wawili, watatu watatu, kwa tunawafuata tunawaambia mambo ni yako kawaida kabisa. Yesu Kristo ndo habari ya mjini. Wanawaacha. Baadaye wakatafakari, wakatafakari, wakatafakari. Kumbe wamepanga kutufukuza. Ile wanapanga kutufukuza namna hiyo, likatokea tatizo kwa mwalimu. Tena yule mama kwa sababu alikuwa wa dini nyingine, alikuwa kiherehere kweli. Mimi naendelea na kuombea watu kinyume na utaratibu. Maana watu walivyoambiwa hawataombewa, wengine wakaanza kulia kwa sababu pale kulikuwa na mambo mengi ya kichawi yanatokea. Mara wanaona watu wanakuja kuwachapa. Kwa wanafunzi walikuwa wanaishi kwa shida kuliko kawaida, na wengi walikuwa na hama shule. Sasa tulivyoanza maombi, watu wakaanza kufunguka. Wale ambao walikuwa hawafaulu darasani wakaanza kufaulu darasani, ufahamu na kaa sawa, wakiugua tunawaombea wanapona. Kwa wakafurahi. Sasa siku hiyo nikawa nimekaa mahali hapo naombea watu. Ghafla anakuja anatumiwa taarifa. Anakuja mwalimu ananihitaji eti pale nyumbani kwao kuna shida. Ilikuwa saa 1. Niko naombea watu. Maana tulikuwa tunakusanyikiwa watu mpaka kiasi kwamba hata muda wa kusoma unakuwa mgumu kuupata. Nikajua labda itakuwa ni mgogoro. Nikamwambia mwambie ni anisubiri pale nje nimalize kuombea watu alafu nitakuja kumsikiliza. Yule mwalimu akakaa kama nusu saa. Baadaye anasema wakaniijia tena anasema kuna mgonjwa pale nyumbani kwao. Yaani ule mgogoro uliokuwa umetokea pale shuleni lilikuwa ni kusudi la Mungu, Mungu atutambulishe. Nikajiuliza, mgonjwa huyu mtu si alikuwa anatupiga vita? Na juzi juzi wamekaa vikao hao watu. Ana mgonjwa tena leo mwalimu wangu ana mgonjwa. Ah, huu utakuwa mtego. Nikaendelea kuombea watu. Kaambia ngoja nimalize kuombea watu alafu nitakwenda kuwasikiliza. Ghafla akaja mle mpaka anatetemeka hivi. Mdogo wangu ameanguka, ana mapepo. Nikamwambia okay. Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia nenda. Kumbe siku hiyo ndo walikuwa wamekaa kikao cha wafanyakazi wote wa shule, walikalia nyumbani kwake. Walikuwa wamekaa kikao wakiwajadili sasa watumishi wa Mungu ili waweke siku ya kuwafukuza moja kwa moja. Sasa katika kile kikao wakiwa wamekaa na malaika wa Bwana walikuwepo mahali hapo.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumefika namna hii, kamkuta mkuu wa shule yuko amesimama pale mlangoni. Nafika anaambia kazi yenu hiyo hapo. Nikaangalia binti ameanguka amelala kwenye kochi, anakoroma, ulimi umetoka nje. Akasema oh, yatakuwa ni mapepo. Sasa kwa sababu ni mapepo na mimi sianzi kuomba mapema, lazima wale injili kwanza. Nikafungua neno, nikaanza kuhubiri. Sasa wanafunzi, kwa sababu nahubiri kwa sauti, wanafunzi wakawa wanatoka, wengine wanatoka kantini wanasikia, wakanisikia sauti yangu, niko nahubiri kwa mwalimu. Wengine wakaanza kusemezana hivi, ina maana hawa walimu wanatuzuia sisi, kumbe wao wanawachukua watumishi wanaenda kuwahubiria nyumbani kwao, na sisi hatukubali, ngoja tukaangalie. Walipofika hivi wakakuta jopo la walimu wote, wakarudi wakaenda kuitana huko. Nikahubiri kwa muda, baadaye nikawaambia sasa Mungu anataka afanye jambo mahali hapa. Tulivyoanza maombi, yule binti aliruka juu akaanguka chini akatapika, alafu akafunguliwa.
Ndio wakaanza sasa kunieleza kwamba nini ilitokea. Yule binti wakati wanaendelea na kikao ndani, alikuwa anaosha vyombo nje, akaanguka ghafla. Wakambeba wakampeleka ndani. Mwalimu mmoja akasema afate gari nyumbani kwake waje wambebe wampeleke hospitali. Walipomweka kwenye kochi akashindikana kumtoa kwenye kochi. Wanaume sita wenye nguvu, hata kubeba mguu ikashindikana. Kwa hiyo ikabidi, kuna mama mmoja alikuwa ni mke wa mwalimu, ambaye yule mama tuliombea watoto wake siku moja walikuwa wanaumwa, akawaambia nyinyi mlikuwa mnajadili watumishi wa Mungu. Kwa sababu mlikuwa mnajadili watumishi wa Mungu, hili linaweza likawa ni pigo la Mungu. Wafateni waje wamwombee. Wakakataa mara ya kwanza, wakapambana hilo jambo kama saa nzima. Baadaye wakaanza kuangaliana tu namna hii, wakasema basi wafate. Tukamaliza injili. Baada ya kumaliza injili namna hiyo, mwisho kabisa mwalimu mkuu sasa tumemaliza kumwombea, alikuwa nikamwambia jamani, mliotuitia amepona huyu hapa. Mwalimu mkuu akasimama akasema Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wakasema amen. Kuanzia leo hawa watumishi wa Mungu wana uhuru wa kufanya ibada zao muda wowote wanaotaka, na pale wanapoabudiwa wapewe madarasa mawili.
Amen.
Darasa jingine liwe ni kwa ajili ya kushauri watu, na madawati yani lisitumike kwa mambo mengine, liwe ni kwa ajili ya kushauri.
Amen.
Sehemu nyingine wafanyie ibada ya watu wote, sehemu nyingine washauri, alafu sisi na familia zetu tutaabudia pale.
Amen.
Lakini ilipokuwa inaanza, ilianza kama demotion kwamba tunaenda kutolewa, hatutainuka tena. Kumbe kwenye mgogoro huo Mungu alikuwa amekusudia kulitambulisha jina lake.
Amen.
Unaonaje tungevunjika moyo kwa mara ya kwanza? Maana hata wenzetu walituambia nyinyi hamna hekima, hamwezi kuzuiwa kuhubiri halafu mkaendelea kuhubiri. Kwanza hamheshimu mamlaka, mnaenda kinyume. Kwa hiyo ikafika kipindi hata wenzetu tunaosali nao tukabaki wawili, manake wale wenzetu wote wakawa kinyume na sisi. Hata akikukuta unahubiri anasema huyu hana roho wa Mungu. Lakini vibao vilivyogeuka, wale wale wakawa